Ukitaka kujua kwamba wewe ni mtu mzuri, khairukum kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairukum li ahli, ni yule mbora kwa ahli yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa wake zangu sallallahu alayhi wasallam. Sasa khairukum, bora, ukitaka kuwa bora ni khairukum li ahlihi, alisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumwangalie sasa akiishi vipi na wake zake, na tujiangalie sisi wataka tujirakibishe wapi, wapi twafanya makosa. Mara mke hata hamzungumzi, mara yoishi kwa mamake na wewe waishi hapa, mara yoishi rumu ya pili, wewe waishi rumu hili. Wapi twaenda twakosea? Tumwangalie Alhabibu Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, na sisi tujiangalie. Wale ambao wanataka kuoa, chukua lessons kama hizi, tumia, wallahi utafaulu hapa duniani na akhera. Na wale ambao wana shida na ndoa zao wakati huu sahini, tumia haya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona mabadiliko makubwa sana kwenye ndoa yako. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiingia nyumbani, akiingia na salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, anamsalimia mke wake. Alikuwa akimhag, alikuwa akimshumu, alikuwa akimwombea dua sallallahu alaihi wasallam. Amekusafishia, amekupikia, amekufulia, amefanya yote, wewe umekuja nyumbani, kila kitu kiko sawa. Sasa akimwombea dua baada kwamba amemhag, baada kwamba amemsalimia, shida zake zote ameziwacha nje. Umekwenda ukakasirika kazini, ukiingia ndani ya nyumba ziwache nje pale. Huyu mke wako hakucontribute na hizo shida. Usiingie umefura wewe, hutaki kujua, hutaki kuzungumza, waingie tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia na smile, akiingia na salamu, akimhag na kumshumu mke wake sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akimwambia dua.